Mkuu wa wilaya Musoma Juma Chikoka amewataka wahitimu wa mafunzo ya kada ya ualimu ngazi ya stashahada ya elimu ya msingi Musoma Utalii College kutumia maarifa na ujuzi walioupata kuwafundisha watoto kwa weledi na kuwajengea kuwa nguzo imara ya taifa la kesho. Akizungumza katika hafla ya mahafali ya kada hiyo ya ualimu kwa niaba ya mkuu wa mkoa wa Mara, Chikoka amesisitiza kuwa jukumu la ualimu si kufundisha darasani pekee, bali ni pamoja na kulea, kuongoza na kuandaa kizazi chenye maadili, maarifa na uwezo wa kuchangia maendeleo ya taifa. Katika hafla hiyo amewapongeza wahitimu 430 hususan wale waliohitimu ngazi ya stashahada, akieleza kuwa mafanikio yao yametokana na juhudi, nidhamu na uvumilivu mkubwa walioonyesha katika safari yao ya kielimu.
Kutumia mafunzo mliyopata kuongeza tija wakati wa ufundishaji wa watoto wetu ili kuweza kuwa na kizazi hodari na chenye uwezo mkubwa wa kufikiri. Mbili, kutambua kuwa mna wajibu wa malezi ya watoto, hivyo katika utekelezaji wa majukumu yenu mhakikishe kuwa mnafuatilia kwa ukaribu mienendo ya watoto wetu ili wanapofika katika umri wa utu uzima waweze kuwa na tabia njema na kuachana na tabia zisizofaa katika jamii na kuweza kuwa sehemu ya msaada ndani ya jamii na kwa taifa kiujumla, kwa kuwa na tabia ambazo ni njema na zinazohitajika ndani ya taifa letu.
Akisoma risala mbele ya mgeni rasmi kwa niaba ya wahitimu wote, Mwalimu Matias David amesema kuwa wataendelea kuwa walinzi wa taaluma ya ualimu kwa kuhakikisha nidhamu, usalama na maadili vinazingatiwa kikamilifu, pamoja na kulinda na kuenzi heshima ya taaluma ya ualimu, pamoja na kuhakikisha walimu wanathaminiwa na kufanya kazi kwa weledi popote watakapopangiwa majukumu yao.
Sisi wahitimu wa Chuo cha Walimu Musoma Utalii tunaahidi tutakuwa walimu na wataalamu wenye nidhamu, uadilifu, uzalendo na weledi. Tunaahidi kuitumikia elimu tuliyoipata, kuelimisha jamii, kuendeleza taifa na kulinda heshima ya taaluma ya walimu na stadi ya kazi popote tutakapopangiwa kufanya kazi.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa chuo cha Musoma Utalii Marwa Siaga amesisitiza kuwa wanafunzi waliokuwa kwenye ratiba za mitihani waliwezeshwa kuendelea na masomo yao kwa utulivu, huku wakipewa sapoti ya kimaadili na kisaikolojia ili kufanikisha mitihani yao vizuri.
Ndugu mgeni rasmi, ujio wako ni fahari, ujio wako ni furaha na faraja kwetu. Wako waliomba ruhusa pia wakati wa maandalizi ya kwenda kwenye mitihani yao ya mwisho. Wako wengine ruhusa hazijajibiwa mpaka leo, lakini wako wengine waliopata ruhusa. Nadhani nikuombe kupitia kwako tuwatengenezee mazingira mazuri wahitimu hawa ili wafanye maandalizi mazuri kuelekea kwenye mitihani yao, na Mungu awasaidie wafanye mitihani salama na wahitimu vizuri, warudi kuwa kulitumikia taifa, maana hawa bado wanarudi kwenye vituo vyao vya kazi ili kuendelea kulitumikia na kulijenga taifa letu.
Naye mkuu wa chuo cha Mriho Mambina amesema chuo hicho kimeendelea kukua na kubadilika kwa kutoa mafunzo katika fani mbalimbali zenye mahitaji makubwa sokoni, ambapo miongoni mwa baadhi ya fani hizo ni ualimu wa stashahada, ualimu wa awali, upishi pamoja na uongozi wa utalii.
Ninyi wahitimu mliopata nafasi ya kipekee kusoma hapa, nendeni mkathibitishe kwa nini mlipata nafasi ya kujiendeleza au kupata nafasi ya kusoma, ili mkaonyeshe maarifa mlioyapata, mkawe walimu wabunifu wenye nidhamu, msiokata tamaa. Elimu mlioipata hapa iwe chachu ya kuleta mabadiliko katika shule mnazozifundisha na kwa jamii pia. Hivyo hata wahitimu wengine wa fani za maabara, utalii, umeme, hotel management, ICT pia mkawe nguzo mpya katika taasisi au jamii mnazoenda kuzifanyia kazi.
Nao baadhi ya wahitimu wakizungumza na George Marato TV, akiwemo Mwalimu Elizabeth Balele na Mwalimu Salama Matias, Wamesema kuwa mafunzo hayo yamewasaidia kuongeza uelewa wa mbinu mpya za ufundishaji zinazozingatia mtaala ulioboreshwa ili kuendana na mabadiliko ya elimu na mahitaji ya sasa ya wanafunzi.
Elimu niliyoipata katika chuo hichi cha Musoma Utalii, ambayo ni shahada ya elimu msingi, itanisaidia kuboresha mbinu zangu za ufundishaji ninapoendelea na majukumu yangu ya kikazi. Mimi ni mwalimu wa shule ya msingi. Kwa hiyo hapa nimejifunza mbinu ambazo ziko kwenye mtaala ulioboreshwa. Baada ya serikali kuona kwamba kuna umuhimu wa kuboresha mtaala, mtaala ukaboreshwa. Kwa hiyo kupitia mafunzo haya ninakwenda sasa kufanya kazi kadri ya mtaala unavyohitaji.
Hii elimu tunaoipata hapa inatufundisha mbinu mbalimbali za kumfundisha mtoto kwa vitendo badala ya nadharia zaidi, ili imwezeshe yule mtoto kujifunza stadi kwa vitendo, na inamfanya mtoto awe ni mtu ambaye anakuwa rahisi kutenda stadi za kazi badala ya kuwa mtoto ambaye anajazwa vitu katika hali ya unadharia badala ya kwa vitendo.
Wahitimu zaidi ya 6,000 wamekwisha nufaika na elimu inayotolewa chuoni hapo tangu kilipoanzishwa mwaka 1999, ambapo chuo hicho cha Musoma Utalii kimetajwa kuwa chuo bora nchini katika utoaji wa mafunzo mbalimbali, huku kikitoa wahitimu ambao wameweza kupata ajira katika taasisi na idara mbalimbali nchini na nje ya nchi. Saleh Lujuo, GMTV, Musoma.